Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, siku ni chache kweli kweli ambazo zimesalia kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa wa African Football League. Hapa nauzungumzia mchezo wa ufunguzi katika michuano hii ya AFL msimu huu ambapo Simba Sports Club wanaenda kuingia dimbani dhidi ya National Al Ahly Oktoba 20 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, wenyewe wanapaita Lupaso. Maandalizi ni makubwa kweli kweli, hamasa kama tunavyozidi kuziona. Kamati ya habari na mawasiliano ya Simba inazidi kufanya ya kwake, lakini tunaona uitikio ni namna gani ambavyo mashabiki wamepokea kwa asilimia kubwa. Hii pengine inaenda kuashiria matamanio yao katika mchezo huu wa leo, wakiwa na kauli yao moja kwamba alivyoondoka Al Ahly katika michezo yao iliyopita basi ndivyo atavyoondoka Oktoba 20. Hii ni kweli. Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba, naendelea kuwasikiliza yapi ambayo wanayo, yapi ambayo wanataka waniambie, kubwa tukiangazia mchezo huu wa Oktoba 20. Jina langu naitwa Kaina, tufuatilie pale ndani ya Instagram account yangu kama _KainaTZ, huko utanipata kwa taarifa zaidi ambazo nakusogezea. Nipo na Sakho wa Simba, mrithi wa Pape Othmani Sakho. Alivyoondoka mikoba kamwachia huyu. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko poa?
Niko bomba kabisa kama Simba.
Unaona wiki ya sikukuu na Simba hamna dogo.
Si hatuna dogo. Jana imezinduliwa rasmi na leo ndio siku ya pili. Hii ni mpela mpela mpaka tarehe 20.
Mpera mpela haina kulala, haina kupumzika.
Haina kupumzika.
Mnaweza?
Tunaweza. Yaani kama hivi kwanza uzuri wake sisi watoto wa Kariakoo pale hatuna mbambamba. Kama mtoto wa Kariakoo.
We, kumbe na wewe ni mtoto wa Kariakoo? Mitaa gani?
Niko mitaa ya Grey pale.
Sio Msimbazi.
Niko mitaa ya Grey pale.
Kumbe umekaa na ofisi za chama kubwa.
Nina ofisi za chama kubwa pale pale, vile vile na frame yangu pale, nafanya biashara zangu za simu, niko pale.
We.
Naam, kwa hiyo sina shaa wala sina njaa. Na nimekuja hapa toka asubuhi, natumia pesa zangu, niko na Simba Sports Club, niko vizuri.
Tunaziona hamasa zimezidi kushika asilimia kubwa, mnajiandaa na mnauangazia mchezo dhidi ya Al Ahly kwa ukubwa zaidi wana Simba. Hili zoezi ambalo mnaendana nalo ambalo mmelianza, mmelipokeaje kama mkiwa mashabiki?
Kwa kweli ni jambo kubwa ambao halijawahi kufanyika toka nimezaliwa.
Toka uzaliwe.
Naam, Simba leo imefanya na mimi sitaki kupitwa. Kabisa. Sitaki kupitwa kwa sababu Simba ndio mwanzilishi wa kila jambo hapa Tanzania kuhusu mambo ya soka, kuhusu mambo ya mpira. Simba ni mwanzilishi wa kila jambo. Sasa kipindi hiyo Simba ameanza kuingia fainali anacheza 93. Mimi niko bado niko shule.
Ulikuwa shule unasoma?
Naam, niko darasa la 3.
Yaani shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Darasa la 3.
Darasa la 3.
93.
93. Umeona? Lakini sasa hii leo imekuja fursa, nimeshakuwa mtu mzima, nimeiona, nimejionea mwenyewe makundi, robo fainali 4. Ni neno la kujivunia. Nitazeeka, nitakuwa labda sioni. Umeona, nitawahadisia wajukuu kwamba bwana, nimeiona Simba mwaka fulani, mwaka fulani imeingia makundi, imeingia robo fainali, na sasa mwaka 2013 14 tumeingia nusu fainali.
We.
Na neno la kuhadisia. Na vile vile imekuwa timu ya 7 barani Afrika. Ni timu ya 7 katika timu 10 bora Kwa ubora.
Kwa ubora sana.
Kwa hiyo ninao la kuwahadisia wanangu, watoto, nani wajukuu uzeeni. Nina imani kwamba Simba imetuheshimisha, sio sisi wana Simba tu, mpaka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imemheshimisha.
Naamini historia itaenda kuwa kubwa kwa upande wako zaidi ili uhadisie vizuri pale ratiba ya Oktoba 20 itakapokamilika. Mchezo dhidi ya National Al Ahly ni mchezo mkubwa tukiuangalia, lakini tunaona namna ambavyo mnaupokea, namna ambavyo mnautafsiri kama hamna uoga wana Simba, ni kweli?
Tumeshawazoea wale National Ahly, tumeshawazoea kwa sababu ni watu ambao tumecheza nao, wametufunga ndio goli 5, hatukatai, lakini walivyokuja hapa kwa Mkapa walichezea kipindi hiyo inaitwa kwa Mchina.
Kwa Mchina ni wapi?
Hapo hapo Lupaso.
Lupaso.
Kipindi hiyo jina lijabadilishwa.
Ilikuwa inaitwa kwa Mchina.
Ilikuwa tunasema kwa Mchina hatoki mtu, kwa Mchina hatoki mtu. Na ni kweli alikuwa hatoki mtu.
Ila baada ya kubadilishwa jina kwenda kwa Mkapa ndio tukafungwaga, kama unakumbuka.
Kwa hiyo
Kama unakumbuka
Mkapa iliwaletea nuksi.
Ilituletea kidogo mushkeli. Kwa sababu walikuwa unasema tu kwa Mchina hatoki mtu, kwa sababu Mchina si ndio kajenga? Ikawa kwa Mchina hatoki mtu. Ilivyobadilishwa ndio tukaja tukafungwa na nani Galaxy sijui ndio walitutoa.
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy ndio walitufunga baada ya kubadilisha lile jina. Ila mimi na imani sasa hivi matambiko yote, mizimu yote iko Simba kwa Mkapa pale. Hata toka punje yoyote, yoyote, punje chochote hii yani anataka tua pale kwa Mkapa hata toka salama.
Ila unamzungumzia bingwa huyu wa kimataifa Al Ahly, unamfahamu vizuri hasa akiwa katika michuano mikubwa kama hii.
Mimi na imani atashushwa tu kwa sababu alikuwa katika mchuano, alicheza na wale ambao walichukua kombe mbele ya Da Young Africa, alivyoenda kuchezea kule akafungwa, akarudi bila kitu. Unajua mkubwa ukimwogopa utakuwa yani kama vile umemheshimu tu, lakini unatakiwa usimuogope sana kupitiliza. Anawezekana, na sisi tunaenda kwenda kutengua ubingwa wa Afrika aliyokuwa nao yeye. Sasa hivi Simba inaenda kuja kutangazwa kwa mabingwa wa Afrika, mimi nakwambia.
Tukiachana na dakika 90, lakini sako za uwanjani pale ambapo wanaume 22 wakichuana pale wakionyeshana uchachali wao. Nje ya dimba ama juu ya dimba kunakuwa na watu tofauti tofauti pale ndani ya dimba. Lakini tukitoka nje ya uwanja pale kwa Mkapa pale Lupaso, Afrika nzima tunaweza tukaizungumzia, hata dunia nzima wanaifuatilia michuano hii. Ni mchezo wa ufunguzi katika michuano hii ya African Football League. Pressure ya mashabiki, pressure ya wachezaji, unahisi itaenda kuwainua kurudi na matokeo katika mchezo huu?
Naam, pressure mashabiki kweli wanataka matokeo. Sisi kama mashabiki tunataka matokeo, na pressure ya wachezaji pia wanataka matokeo kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki wao watakao kuwa wamejitokeza kwa wingi. Simba hatunaga jambo dogo. Kujitokeza sisi ndio wa kwanza. Wenzetu ili wajitokeze wajae mpaka wavunje mageti, mpaka waambiwe bure ndio waingie mle ndani, mpaka wavunje mageti, lakini bure inatumika bure. Sisi toka mimi naanza Ndio wanalipiwa, wanaingia bure.
Yanga wanaingia bure. Unaonaga wanasemaga tiketi zinakuwa sold out kabla ya mchezo.
Hakuna uongo huo, hakuna kitu kama hicho. Makampuni yalinunua tiketi kwa sababu wao hawana uwezo wa kujinunulia tiketi. Makampuni wakanunua tiketi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan alitoa baadhi ya mashabiki wa kuingia uwanjani, wakauana pale, walikufa pale watu kwa sababu ya kuingia bure. Simba haijawahi kutokea. Sisi kwanza hatujawahi kuumizana kwa ajili ya kuingia uwanjani. Mashabiki wa Simba wenye akili wamesoma, wana kila kitu cha kuambia kwamba bwana kuna mwitikio huu. Kama hivi Ahmed Ally sisi tunamkubali sana, ndio maana mimi naacha shughuli zangu zote. Nikisikia Ahmed Ally anafanya hamasa sehemu fulani, mimi naacha kazi zangu naenda kumfuata Ahmed Ally kwa ajili ya kufanya nini? Hamasa, ili mashabiki waingie kwa Lupaso kwa wingi.
Kikilio kikubwa sasa hivi tunaona mnamuombea dua mwalimu wenu, tegemezi lenu, kocha Robert Oliveira, Robertinho. Kilio chako kipoje Sakho kwa mwalimu Robertinho?
Kwa kweli mi kilio changu si kikubwa sana kwa sababu sijaona mapungufu yake. Mimi mapungufu yake sijaona hata moja. Robertinho yuko vizuri na kikosi chake iko vizuri. Nyi chezeni mchezavyo, lakini pointi 3 nitapata mimi.
Cheza?
Cheza uchezavyo, piga mpira mwingi, piga mpira bilioni ulijua wewe, lakini magoli mimi ndo nitapata pointi 3 na magoli nitapata. Ndio mfumo wa Robertinho. Hani hajawahi kupepesa macho Robertinho kwamba eti aanze kuwa na pressure kwamba oh, itakuwaje ile timu ni nzuri, nzuri zaidi ya timu yangu. Never. Mimi Robertinho ninavyomkubali. Kwanza yule bwana anapenda akiongea hivi na media na waandishi wa habari, niwe pembeni kwa sababu Kiingereza chake kwanza kimenyooka, hana pressure.
Kipi inakugusaga?
Yaani ala Bana, tusiongee mengi sana.
Unaelewaga? Sako Kiingereza cha Robertinho kinakukosha, unaelewaga nini?
Naelewa mambo mengi sana.
Objective.
Objective zake.
Yaani nikwambie kitu, Robertinho ni mtu mwingine, ni shida sana ule mtu. Ule mpira wa Kibrazili ndio umehamia hapa Tanzania kwa Simba Sports Club. Nawaambia baada ya mechi hii ya tarehe 20 ya Al Ahly tutarudi kwenye ligi. Tutarudi kwenye ligi kidogo, baadaye tunakuja kwenda kwenye makundi ambayo tumepangiwa. Wale niliopangiwa nao wote nawajua, kazi wanayo.
Na wana historia kwako.
Na wana historia nzuri sana. Kwamba Nzuri.
nzuri, mbaya nzuri.
Kama ule Galaxy nilifanya tu dharau mwenyewe, lakini alikuwa ni wa kutoka ule mapema sana.
Kwa unamweza.
Namweza. Alafu huyu Wydad Casablanca huyo, mimi namwambia kwamba asije akategemea matuta tena. Hapa hamna matuta, hapa atapigwa na kwa unaenda kutoa suluhu. Nina uwezo.
Manula karudi bwana.
Manula amerudi, mwamba ule. Yaani mimi nasema hivi, pale Simba hakuna mtu yoyote ambao utambeza. Kila chuma kinachoingia pale ni chuma kweli. Ni chuma kweli. Mabeki ni chuma. Hapo katikati wakina nani Mzamiru.
Mzamiru.
Ni shida zingine pale zipo. Pale mbele ndio usiseme. Viberenge vimerudi.
Kwa nyinyi hamna mapengo.
Hatuna pengo hata moja. Tungekuwa tuna pengo sisi tungekuwa tumeshapoteza ligi kuu. Ligi kuu sisi hatujapoteza. Sisi kama Ihefu tu tunapeta tu mwanzo.
Kama nani?
Kama Ihefu.
Kwani Ihefu kafanya nini?
Yaani kama Ihefu tu tunaenda mpela mpela, yoyote anayokuja ni kichapo. Kama Ihefu tu.
Wewe sasa. Kwa kuna mtu ana sio kama Ihefu.
Nakwambia hivi kuna watu wengine sio kama Ihefu, la sisi kama Ihefu tu. Tunapiga kichwani, tunapiga miguuni, tunapiga tumboni. Mtajua wenyewe, nendeni mkapumzike na magoli 2-1.
Uwanja mliusahau ule, mimi nangoja tu namna gani ambapo mpira utakuwepo. Lupaswa mjeingia muda mrefu zaidi na mabadiliko ni makubwa, mwenyewe umeweza kujionea kupitia vyombo vya habari.
Nimepamisi kweli, na juzi swindi wewe ulikuwa mle uwanjani. Nimeangalia jinsi mandhari ya mle ndani. Nimepamisi sana. Sisi bwana, nasema kwamba Simba ndio iliyotuletea mafanikio hayo ya uwanja kutengenezwa kama hivyo, kurekebishwa. Na bado na mpaka sasa hivi ukifika pale ukitoa simu yako kubwa unawasha tu wifi, unakaa hivi unaanza Kikosi unakiangalia.
unaangalia kikosi.
Hapa kuna nani? Onana yupo. Hapa kuna nani? Baleke yupo. Ngoma yupo. Hatari. Unaanza kufurahia kwanza kabla mpira hujaanza.
Hiyo ni free wifi Sako Simba anaizungumzia ambayo inapatikana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wenyewe wanakuita Lupaso, wana Simba, wana Msimbazi, kulingana na historia ambayo wameiweka katika uwanja ule. Basi hiyo ilikuwa ni machache ambayo tumezungumzia. Kubwa zaidi tumeangazia mchezo wao wa kimataifa huu wa African Football League dhidi ya National Ahly ambapo utaenda kulindimwa vikali pale Oktoba 20 ndani ya Benjamin William Mkapa. Yapi ambayo utaenda kujiri, sisi PMTV tunakusogezea kila update ambayo inajiri huko, lakini zile exclusive interview na mashabiki pamoja na viongozi wote, tusikie yale ambayo wamejiandaa nayo kuelekea mchezo wao huu wa tarehe 20. Mimi naitwa Kaina _KainaTZ, utanipata katika akaunti yangu ya Instagram. Shukrani sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.